Karibu kwenye taarifa zetu za siku. Sasa watu wanaoishi na ulemavu na wa kutosikia na kuongea wameandamana katikati mwa mji wa Nakuru kuishinikiza serikali ya kaunti hiyo kutoa mwili wa mtoto mmoja uliopotea wiki mbili zilizopita katika makafani ya hospitali ya Rufaa ya Nakuru. Mwili wa Mercy Chepngeno, mtoto wa miezi 7, uliripotiwa kupotea katika makafani hiyo baada ya kufariki alipokuwa akitibiwa katika hospitali hiyo. Evans Asiba yuko nao na sasa tunaungana naye moja kwa moja atuarifu mengi zaidi. Evans.
Kuja hapa. Asante sana. Uliosema ni hakika kwamba ni hapa ni kaunti ya Nakuru ambapo ndugu zetu dada zetu wale ambao hawana uwezo wa kuzungumza na kusikia hii leo wanaile kushiriki tu maandamano wakijaribu kuisinikisha, niseme tu kuhakikisha kwamba serikali ya kaunti ya Nakuru pamoja na usimamizi wa PGH Nakuru Level 5 Hospital kwa kuhakikisha kwamba pengine wametoa mwili wa huyu dada ambaye anaripotiwa kupotea tarehe kama niseme kwamba wiki mbili sasa, kwa jina Mercy Chepngeno ambaye anaarifiwa kupotea, mwili wake ulipotea katika makafani ya rufaa Nakuru. Lakini moja kwa moja nitakuwa nikizungumza nao, pengine tuambie hali vipi na mahitaji yao. Niseme kwamba kile ambacho wanaomba ni nini haswa kwa usimamizi wa kaunti hii pamoja na maafisa wa kitengo cha upelelezi ambao walichukua kesi hiyo wiki mbili zilizopita. Lakini moja kwa moja acha nizungumze na huyu dada ambaye ni dadake mamake Mercy, azungumze nasi atuambie pengine mambo vipi. Ukianza tu kwa kujitambulisha majina, pengine tuambie wewe ka shangazi wa ule wa Mercy, Mercy hajapatikana, mwili wake haujapatikana zaidi ya wiki mbili, pengine nyinyi mnasema nini?
Si tumesubiri sana, tumesubiri, hatujaambiwa chochote. La kwanza tuliwapatia 72 hours, hatujaona ripoti yoyote. Ya pili tumewapatia 24 hours, hatujaona ripoti yoyote. Sisi tunaomba ya kwamba either tupatiwe mtoto akiwa mzima ama tupatiwe mtoto kama amekufa, tusahau. Juu watu tumeacha mashughuli zetu hapa na pale, tumekuja kushughulikia maneno kama haya. Tumeamua tukuje maandamano, Justice for Mercy ipatikane.
Pengine wewe ka halati wa dada huyu ambaye alifariki Mercy akiwa miezi 7, mwili haupatikani kufikia sasa hivi, ni safari ya kutafuta mwili wake umekuwa vipi kufikia sasa hivi?
Hatujabainika ukweli, ndio tunataka tufanye maandamano tujue.
Mumeweza kufika kwa upande wa upelelezi wa maafisa wa upelelezi, nini mnaambiwa?
Hawajatuambia chochote, wametulia hivyo kabisa. Yeah.
Tupate kuzungumza pia na ndugu yake, tuseme tu kwamba babake Mercy ambaye ni ndugu yetu hana uwezo wa kuzungumza wala kusikia, lakini yule ambaye atakuwa akitutafsiria kwa lugha ya ishara, pengine atuambie vipi. Ndugu tu, pengine naomba usimamie hapa ndio uweze kumzungumzia. Ukianza tu kile ambacho nitakuwa nikisema umuulize maswali, pengine vipi?
Yes. Mpatie pesa sign, mpatie pesa sign. Okay. Okay. For me niko na stress a lot. Stress bado inaendelea. Mi kenye nataka mwili ya mtoto wangu munipatie tafadhali. Munipatie tu mwili. Hiyo ndio ndo naweza sema kwa sasa.
Pengine tu kumekuwa na ile hali ya kujaribu kutafuta, mnaambiwa nini na maafisa wa usalama, nini mnaambiwa na ujumbe gani ulionao kwa serikali ya kaunti hii?
Now, askari walituambia kila report, kila kitu wameshafanya investigation, but bado hawajatupatia any feedback for us. So ndio maana tumeamua leo tuandamane. Yes.
Iwapo hamtaweza kupata mwili huu, ni hatua gani ambayo mnafikiria kuchukua? Kwa sababu ni zaidi ya wiki mbili mkitafuta mtoto, mwili wake haupatikani. Kama familia mlikuwa mmeweka maandalizi ya kumzika, jeneza mlikuwa mmepeleka kule kwa makafani, kufikia sasa hamna jaambiwa chote, mambo vipi?
So if bado mwili haitapatikana, sisi bado tutaendelea kuandamana until tupate mwili yetu.
Haya, tupate sauti nyingine ya yule ambaye ni mwakilishi wa hawa dada zetu ndugu zetu ambaye amejiunga nao. Wanasema kwamba wamekuja hapa na jukumu moja la kuhakikisha kwamba pengine mwili wa rafiki yao, mwili wa mtoto huyu umepatikana. Nyinyi kama wale ndugu zetu ambao mnaishi na huu ulemavu, pengine mambo vipi kufikia sasa hivi? Mko wangapi ambao mko hapa mnahakikisha kwamba pengine amepatikana? Na nyote mnatoka katika kaunti zipi?
Ningetaka tu kujua pengine kufikia sasa mambo vipi, nyinyi mmetoka kaunti zipi na nyote mko hapa kuhakikisha kwamba haki imepatikana ya mwili huu pengine?
Okay. So kwa majina naitwa Abdi Abdile. Mimi ni chairman wa Nairobi Deaf Association for the Deaf. Mimi niko hapa Nakuru with my deaf family. Hapa mnaweza ona my sister is here. Kuna bwanake ako hapa. It's very sad because it's been over, we are over 200 deaf here. So can you imagine that we have been asking for help, but the process has been so long. So we don't know why you're doing that. But for us, we are deaf. So you know that you cannot speak, but also you can do anything. And why are you ignoring us? The county government, you need, why are you giving us attitudes? We are also equality. We have not seen any person come here, any official. We need to advocate for all persons with disability rights, for all the deaf. Now here we are suffering. Now I just want to ask you, the hospital, please, we are giving you time. Resign. Resign from that position right now. Also, I'm asking you for the CS for health. I know you have decided to ignore us. It's fine. It's fine. We are going to the hospital right now. We are going to cook tea. We are going to do everything. We are going to sleep there until we get the feedback. If we don't get the body, then we are going to demonstrate continuously.
Haya basi, mliosikia huyo akiwa ni mwakilishi wao, akiwa ndiye mseme kwamba mwenyekiti wa ndugu zetu hawa ambao wanaishi na ulemavu wa kutosikia wala kuongea, wote wakisema kwamba wakiondoka hapa watakuwa wenye kutembea hadi makafani au hospitali kuu ya rufaa Nakuru, kisha baadaye pia watakuwa wakielekea katika afisi za gavana Susan Kihika kuona iwapo watakuwa wenye kuzungumzia na kuambiwa pengine majibu ni wapi alipo au ni wapi ulipo mwili wa dada huyu wa miezi 7 anayeripotiwa kupotea wiki mbili zilizopita. Mie ni Evans Asiba, tutakuwa tukisalia katika taarifa hii na kumweleza mtazamaji pengine ni vipi kutakuwa kwa kumeenda kazi kwako studio. Mie ni Evans Asiba.
Evans Asiba huyo akiripoti kutoka Nakuru.